Tumekuwa kwa kanisa la ACK St. Martins hapa Kitui Town Cathedral, tukiwa na mkutano wa kina mama. Tumealikwa ili kuhimiza wamama katika majukumu yao ya kifamilia na kazini na kila mahali ambako wamama wanahusika. Tumezungumzia maneno ya gender based violence ambayo imekuwa nyingi sana Kitui County, na kwa sasa kwa sababu hatuwezi tukafunzana sana, ningeomba tuwe na tolerance, ile kuvumiliana, kwa sababu haya maisha hatuwezi tukakosa kukwaruzana wakati tunaishi pamoja, lakini najua ukiwa na roho ya kusubiri ili upate maelezo zaidi ya kwa nini mtu fulani alikukosea alivyokukosea, huo utulivu unaweza ukakusaidia kutofanya kitu ambacho unaweza ukaregret baadaye. Kwa hivyo naomba tuwe na uvumilivu tunapoishi, tuvumiliane, hakuna mtu mkamilifu. Na pia matendo yetu ya leo ndio tutalipwa na watoto wetu kesho. Sisi tuko na nguvu leo, tunazaa, tunawalea hawa watoto wetu, tunawaonyesha vile watakuwa wakati watakuwa wazima. Tutazeeka tugeuke kuwa kama watoto wao. Ikiwa tuliwaonyesha vita, ikiwa tuliwaonyesha matusi, ikiwa tuliwaonyesha kuwafukuza wanakimbia usiku, hivyo hivyo ndo watoto wetu watatufanya wakati tunazeeka. Watatutesa, watatufukuza, watatutusi, na hawatakuwa na wakati huo hatutakuwa na nguvu hata za kujipeleka hospitali, watatutelekeza. Naomba tujue ya kwamba Mungu ametupatia opportunity ya kuimpact generation ambayo inakuja. Let us impact them in the most positive way that we can.